Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Halo? Eh, huku kwenye mpira nani wa mikono wanawake.
Nani?
Joji.
Ah, mwambie basi.
Shida ilikuwa kwenye vyumba. Kuna timu ina mbasi kabisa ule mkoa. Huyu mdada fundi huyu. Yaani forward wao wote wawili wako vizuri. Chuma hicho. Yaani tangu nije hapo kama la 10 la japo.
Mambo yote.
Sema tu. Uwanja ndo wameupendezesha hivi.
Sasa anakuja bosi wao ashinde kutengeneza.
Maana hata ukijani unaona.
Kwa kweli. Lakini jana kwa ajili ya mvua.
Basi ndo wautunze ukae hivi hivi.
Kwa majina naitwa Margaret Michael Milanzi, natokea katika Wizara ya Utalii na Maliasili. Mchezo ulikuwa mzuri, sio kwamba ulikuwa vibaya, ulikuwa mzuri, lakini tumewashinda kwa goli 39 kwa 28. Hawakuwa wabovu, ila mimi naweza nikasema ni kwamba wajitahidi kuongeza mazoezi. Michezo ni mizuri, michezo ni kwa afya, na shauri waendelee kujiunga na mazoezi, waendelee kushiriki katika mazoezi, tunaleta umoja, ushirikiano, kutambuana kutoka sehemu mbalimbali, hivyo tu.
Naitwa Labi Busondole Masaru, ni team manager timu ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa kweli sio kwamba tumeongeza kitu, ni mazoezi tu. Mchezo ni mazoezi. Wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, wamejipanga. Kwa hiyo tunaamini kupata ushindi kama hivi mlivyoona leo. Kwa kweli Wizara ya Maliasili na Utalii hatuna dogo. Kila kitu kwetu ni kupambana, ni wanajeshi. Tunapoamshwa kuingia kwenye vita, tunaingia kwenye vita hasa. Mwendo ni ule ule, mazoezi tutaendelea kufanya mazoezi kwa sana na tunaamini tutapata ushindi tena hata mechi yetu ijayo.
Kwa jina naitwa Georgina Kasembe, ni kochi wa mawasiliano. Kwa leo ndio mechi yetu ya kwanza tumeanza, na kwa uzoefu, baadhi ya wachezaji wana uzoefu, na katika timu yangu kuna wengine ambao hawana uzoefu wa haya mashindano, lakini kutokana na ndo tumeanza na leo tumepoteza, ni bahati mbaya, lakini hizo mechi zijazo tunategemea kupata ushindi. Tumejipanga kutokana na kwanza kuziona hizi timu ambazo tulizobakia nazo, na ndo tunajiandaa sasa kupambana nazo ili tuweze kusogea mbele.